Makubaliano haya kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni chuo kikongwe kuliko vyote hapa nchini Tanzania na chenye hadhi ya juu ya kitaaluma na Chuo cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania ambacho ni chuo binafsi kikubwa kuliko vyote nchini Tanzania na pia chenye hadhi kubwa ya kitaaluma ni hatua kubwa katika kuendeleza tasnia ya elimu ya juu hapa nchini. Hatua hii inaweka mwelekeo mpya wa kukuza ushirikiano kati ya vyuo vikuu vya ndani ya nchi, tofauti na sasa ambapo msisitizo umekuwa katika kuwa na ushirikiano baina ya vyuo vya ndani na vile vya nje ya nchi. Aidha, makubaliano haya yanaashiria zama mpya za kukuza ushirikiano baina ya vyuo vya umma na vyuo vya binafsi. Uongozi wa vyuo vyote viwili wamedhamiria kuhakikisha kuwa makubaliano haya yanaanza kutekelezwa mara moja na ushirikiano huu unafanywa kwa ufasaha na kwa haraka sana.
Magiant mawili yanakutana na kushikana mikono tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo ni siku kwa kweli ambayo kwa kweli tutakumbuka siku zote. Kama alivyosema Vice Chancellor hapa ni kwamba isiwe ni ushirikiano ambao utabaki katika shelf zetu tu kwamba kuna lengo hili na lengo hili, lakini nadhani nikiangalia nyuso zenu, tukiangalia nyuso zetu, tuna ari kubwa ya kutaka kushirikiana katika kupromote taaluma nchini kwetu. Sasa kama alivyosema, hatutaweza kuyazungumza yote ambayo tulikuwa tumepanga hapa, lakini pia ningetaka kusema kwamba ukiacha swala la taaluma kuna mambo mengine mbalimbali, na kitu kimoja ambacho kikosa kutuniwa sana sisi ni swala la kuwa pia na ushirikiano wa karibu katika masuala ya sports. Ni ndoto yangu tu kwamba siku moja itakuja kwamba tunakuwa na timu ya kujumuika pamoja ambayo itakuwa ni timu moja ya mpira ambayo itakuwa nzuri sana nchini. Hilo tuliweke pia kama sehemu ya vipaumbele vyetu ili tuweze kushirikiana sana katika masuala ya sport. Lakini sio hivyo tu, lakini pia hata katika masuala ya sport tunaweza kuwa tunakutana mwaka huu tunakuwa na sports events zinafanyika Mwanza, mwaka unaofuata zinafanyika Dar es Salaam au katika koleji zetu.